What's up my friend, karibu kwenye hii video. Ndani ya hii video tunaenda kuongelea jinsi ya kutengeneza strategy yako mwenyewe ya kujitangaza kwenye biashara au kwenye mitandao ya kijamii. Okay? So kama wewe ni mfanyabiashara, wewe ni content creator, wewe unataka kuanza kutengeneza content au una duka lako unataka kupata wateja zaidi, unabidi uwe na mbinu yako binafsi. Na hii mbinu, unlike wafanyabiashara wengine wanavyodhani kwamba unaweza kuangalia jinsi mtu mwingine anavyojitangaza na wewe ukajitangaza hivyo hivyo, hiyo haifanyi kazi kwa sababu huyo mtu anakuwa na mbinu yake nyuma. Na mbinu ni zaidi tu ya content unazotengeneza, picha unazopost, video unazozungumza au kitu unachoandika kwenye content. Mbinu iko deeper zaidi ya hapo. Tunakuja kumwongelea mteja, unafanyaje kuongeza ushawishi kwa mteja, unafanyaje kushika attention ya mteja, ni vitu gani ambavyo utakuwa unavifanya kwenye biashara yako ili kuhakikisha wateja wanakufahamu, lakini pia wanakuamini, lakini pia wanatamani kitu unachokiuza, lakini mwisho wa siku wanakuja kununua, kwa sababu hiyo ndio lengo la biashara yako. Na hata wakishanunua, unabidi uwe na vitu ambavyo unavifanya wakishanunua bado, ili kuweza kuongeza ile idadi ya ni mara ngapi wananunua, kwa sababu hupaswi kupata wateja ambao wananunua kwako mara moja. Sasa strategy yako ndo kama ramani nzima ya hivi vitu vyote, ndo kama katiba yako, ndo kama kitu utakachofuata ili uweze kupata matokeo fulani. Sasa watu wengi waga wanadhani kwamba matokeo yanatokana na, labda mtu akitaka kupata matokeo anahisi inatokana tu na mpango, lakini sio kweli, inatokana na vitu unavyovifanya kila siku. Mtu ambaye hana mpango wowote akifanya vitu ambavyo wewe unavifanya kila siku, mnaweza mkapata matokeo yale yale. Yaani kwa mfano mimi nina mpango mzuri, sawa, wa kupata wateja. Wewe hauna mpango wote wa kupata wateja, lakini wewe unafanya vitu vile vile ambavyo navifanya mimi, utapata matokeo kama ninayopata mimi. Uwezekano ni mkubwa sana. Labda vitu vingine vinaweza vikawa variation obviously, lakini kinachomata zaidi sio mpango. Kinachomata zaidi ni kufuata mpango. Okay, kwa hiyo inabidi ili mpango uweze kufuata, huo mpango uwe special kwa ajili yako wewe. Yaani kiasi kwamba unaweza ukaufuata, unawezekana pia, unawezekana kuletea matokeo, sio kufanya kitu ambacho hakiwezekani alafu unategemea upate matokeo, utaanza kujilaumu. Utaanza kujilaumu. Kwa mfano mtu mwingine anataka atengeneze tangazo apate mauzo ya bilioni 1 kwa mwezi, alafu bila kujifunza chochote, bila kuwekeza chochote, yani ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo malengo yako au mpango wako inabidi uwe unafikika, yani unaleta matokeo ambayo yanafikika. Kwa sababu sijui mwisho wa siku unaenda kupima kama umepata wateja au hujapata wateja, afu kaanza kuhisi. Sometimes kuna mteja wangu mmoja tuliwahi kutana na nilalamikia, anasema, "Mark Benefix, mbona mimi naweka hela kwenye matangazo sawa, lakini sipati mauzo yale yale?" Sasa nikamwambia, "Okay, unatengeneza video aina gani?" Ile practice kidogo inaweza ikaleta utofauti mkubwa kwako. Kitu kidogo tu cha kuwa nacho, cha kukielewa, cha kuwekeza ndani yake kinaweza kukuletea utofauti. So nataka nikuelezee, tuzungumzie kidogo kuhusu strategy. So naenda kufungua hapa, sito kuonyesha screen, lakini nikitaka kuonyesha kitu nahisi nitakuonyeshea kwenye hiyo screen nyingine. By the way, hii ni video ya kwanza kwenye series ya video ambazo nitakuwa natengeneza kila siku za angalau dakika 15. Kwa hiyo kama ni mfanyabiashara au unapenda kuzungumzia haya mambo, biashara, content na mambo kama hayo, yeah. Okay, so okay, let me see. All right. Okay, so now kuna mambo muhimu ya kuzingatia tunavyoongelea strategy. Okay, tunavyoongelea hiyo mbinu, hiyo ramani, ili uweze kutengeneza ramani yako ya kupata wateja au niseme kufanikiwa kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu lengo lako la kuja kwenye mitandao ya kijamii ni whether upate wateja au upate clients, wateja wale wale, au upate deals, wateja wale wale. Yaani kuna watu umekuja kuwatafuta kwenye mitandao ya kijamii. Sasa ili uweze kufanikiwa kupata hawa watu, lazima tuelewe unawapataje hawa watu. Yaani lengo lako ni nini yani? Okay? Lengo lako ni nini?
Kwa hiyo mimi nisikulazimishe ukute wewe ushakuja hapo ushawapata hao watu, lakini unataka uwabadilishe, au unataka upate hao watu zaidi, au unataka chochote kile, au unataka wanunue vitu vyako. Mwingine lengo lake ni kupata audience, lakini sio kupata mauzo. Sometimes inafika huo wakati, especially kama ndo kwanza unaanza biashara, lengo langu kwa halipaswi kuwa sana mauzo. Inabidi of course ukipata mauzo hongera sana, lakini lengo lako inabidi sana sana liwe kuwaelewa wateja, kufahamika kwa hao wateja na kujua vitu gani wanapenda kuhusu hiyo bidhaa au huduma yako. Ukishajua tu unaweza ukaitune ile huduma kwa kile wanachotaka ambacho wanaweza wakanunua. Lakini hiyo sio point ya leo. Point ya kwanza ni unabidi ujue unataka nini. Unabidi ujue unataka nini. Yaani sifa ya kwanza ya mbinu bora ya kuongeza mauzo au kutengeneza content au kujenga brand yako kwenye mitandao ya kijamii, inabidi ujue unataka nini. Sasa kama ni brand unataka ujulikane kama nani? Kama ni unauza bidhaa unataka brand yako ijulikane vipi? Yaani unajengaje hiyo brand yako ya bidhaa hizo? Unajijenga wewe kwanza. Vyote hivyo ni maamuzi yako wewe kufanya. Kwa hiyo kwa mfano kuna watu ambao wanajitangaza wao kwanza, then wanakuja kuvutia aina ya watu kama wao, and then wanatengeneza offer, wanatengeneza products au wanatengeneza package ambayo inawasaidia kutatua changamoto hawa watu ambayo yeye mwenyewe kaipitia. Sasa wewe unataka nini? Okay? Na useme mimi nataka tu pesa. Tujifanye kama pesa ni rahisi kuipata. Unataka ufanye nini zaidi? Kwa sababu kama unataka pesa ina maana ukienda viral mara moja biashara yako imeisha, umepata pesa, umestaafu, umeenda huko ng'ambo kuishi. Okay? Kwa hiyo malengo yako. Sasa kuna sifa kadhaa za malengo yako tunazungumzia. Na hisi nitatengeneza video zaidi, itakuwa maeneo haya hapa. Unaweza ukaklik hiyo video ambayo tunaongelea jinsi ya kutengeneza hayo malengo. Lakini la kwanza lazima tuelewe malengo yako. Yaani lazima malengo yako yawe clear. Okay? So kwa mfano ukija let's say unataka uanzishe biashara ya chakula. Okay? Lengo lako ni kupata pesa ili uendelee na maisha yako. Lengo lako ni kujenga brand kubwa ya huo mgahawa, au lengo lako ni kujiposition wewe kama mpishi mzuri. Vitu specific. Yaani hilo lengo lako hilo ndilo unaweza ukalipata. Ila ukija kwenye mitandao ya kijamii unataka malengo yote, yani nataka kila kitu, nataka tu nijulikane. Utakosa, yani hautopata mauzo kama ambayo ungeyapata kama ungekuwa unajua unachokitaka. Kama hautopata aina ya watu ambao wanafaa kupa deals au watu unaowatafuta, watu sahihi. Yani usipokuwa na mahususi wa unachokitaka ni vigumu sana kukipata. Ni vigumu sana kukipata. Kwa hiyo hii ni sehemu ya kwanza kama unatengeneza mbinu yako. Sehemu ya pili ni kuelewa hawa watu unaotaka kuwatafuta. Unataka kuwatafuta kina nani? Kwa mfano mimi nikianzisha biashara ya kuwasaidia walimu labda kufundisha haraka na kwa urahisi, labda ndo solution ambayo niko nayo, ndo huduma ambayo nauza, labda nawafundisha au nawauzia kitu, labda nawauzia ubao ambao ni rahisi kuchora chora, sijui. Nikija kwenye mitandao ya kijamii namtafuta kila mtu ambaye anaweza akanunua ule ubao, nitamkosa. Ndo mitandao ya kijamii ilivyo. Yaani, lakini nikija kila siku nawatafuta wale walimu alafu na ambao wana hiyo changamoto, yani walimu wenye hayo either hayo matamanio ya kuandika, ya kufundisha haraka, na kutafuta kitu ambacho kinafundisha haraka, kinafundisha haraka, au hao walimu ambao yani wana hiyo changamoto mahususi, nina uwezekano zaidi wa kuwapata kwa sababu content zangu zote zitaongea na walimu, content zangu zote zitazungumzia changamoto za walimu, content zangu zitawapendelea sana walimu, zitajibu maswali ya walimu ili niweze kuvuta zaidi ili kundi la watu ambao wana uwezekano wa kununua hii bidhaa au huduma yangu. Kwa hiyo hao watu lazima tuwaelewe sifa yao ni ipi, wanapenda content gani, wanatumia mitandao gani, wanaishi wapi, wanafanya nini, kwa nini. Yaani tuelewe hao watu ili tujue changamoto zao kiasi kwamba tukishaelewa zile changamoto zao itakuwa rahisi kuwatangazia, kwa sababu tutakavyokuwa tunaviongelea kwenye mitandao ya kijamii ni vitu ambavyo ni changamoto wanazopitia kila siku. Okay? Sasa kama wewe ni mfanyabiashara na unajiuliza, sasa mimi nawezaje kupata mauzo zaidi kwa mwezi? Yaani hivi vitu viwili ni muhimu sana. Unataka nini hasa? Unataka mauzo au unataka kujulikana? Au unataka wewe bidhaa yako ndio ijulikane? Au unataka watu wajue kama wewe unafanya biashara? Hatujui jibu ni nini. Kama ni pesa, basi tuna focus kwenye mauzo. Content ambazo zinapelekea watu kununua, sio content ambazo zinapelekea watu kukufahamu wewe.
Okay? Now, kuna vitu ambavyo unaweza ukavifanya vikakupeleka polepole. Kwa mfano kujenga brand yako binafsi itakupeleka polepole, lakini itakujengea biashara yako kwa spidi kubwa sana kuliko kama ukifocus kwenye kile unachokiuza. Sasa hapo ndo tunapoenda kwenye strategy. Mwisho wa siku hii itatuonesha wewe lengo lako ni nini. So hivyo ni kitu cha pili muhimu hapa ambacho tumekizungumzia kwamba kumuelewa huyo mtu unayemtafuta hasa ni nani. Sasa tuongelee jambo la tatu. Wafanyabiashara wengi wanavyokuja kwenye mitandao ya kijamii wanataka matokeo. Wanataka matokeo kwa namna wanayotaka wao. Yaani wanataka matokeo bila kutengeneza content kila siku, wanataka mpate matokeo bila kuonekana, mtu asionekane sura, anataka tu matokeo, anataka pesa. Mtu anakuja kwenye mitandao ya kijamii anataka apate mauzo bila ushawishi. Yaani anataka tu vyote apate bila kufanya vitu ambavyo vingemuongezea uwezekano wa kupata yale matokeo anayotaka. Sasa moja kati ya vitu ambavyo unaweza ukafanya ni kuchunguza wengine wanafanya nini. Sasa wafanyabiashara wengi au vijana wengi ambao hawajaanza hii biashara ya kutengeneza content, wanavyokuja kwenye mitandao ya kijamii wakakuta watu wengi wanafanya vitu vya aina fulani, wanawashangaa, wanaanza kuwacheka au wanaanza kuwa kejeli na mambo kama hayo. Lakini baada ya muda hawa wakishataka kuingia, hawa vijana ambao wako kwenye content wakishataka kuingia na wanakuja kugundua, kumbe ilikuwa lazima nitengeneze content, lazima nionekane kila siku, lazima ni post story, lazima ni post kwenye feed, ni post kwenye nitengeneze nionekane sura. Yaani hivi vitu ambavyo unaona washindani wako wanafanya na ndio vinawapa matokeo, yaani wewe sio exception. Wewe lazima ujifunze jinsi ya kuvifanya ili uvifanye. Unless kama una style yako ambayo inakutofautisha na wao, lakini kama wanapata matokeo ina maana wanafanya vitu sahihi. Na inabidi ujifunze either kutoka kwao. Sasa kucopy na kujifunza ni story mbili tofauti. Wengi wanapokuwa wanatengeneza strategy zao za kujitangaza, wana focus kwenye kucopy. Sasa unaweza ukaona kwa mfano CRDB wanavyojitangaza na ukaangalia NMB wanavyojitangaza, na unaweza ukahisi ni sawa, yani it's like ni njia ile ile kwamba wanatumia radio, wanatumia TV, wanatumia mitandao ya kijamii, wanatumia influencers, wanafanya nini. Lakini wewe mwenyewe unaweza ukakopi hiyo hiyo njia ikashindwa, kwa sababu wao wana level yao ya depth ya wateja wao ni tofauti na wewe. Wao wana stage tofauti ya awareness na wewe. Yaani wewe haujulikani bado, hakuna mtu anayekufahamu, hakuna mtu ambaye anakuamini kwa sababu labda hawajajua kama una guarantee, hawajajua kama unaweza kurudishia bidhaa zako, hawaamini kama wewe sio tapeli, hawajui. Na hiyo kitu huwezi kuwalaumu wateja wako. Wewe unabidi uendelee kufanya kitakachowaonesha kwamba wewe ni mtu sahihi wa kununua kutoka kwao. Yaani ni mtu sahihi wa wao kununua kutoka kwao, yaani ni mtu sahihi wa kuaminiwa. Lazima uprove. Yaani you cannot be trusted without earning the trust. Yaani ni vigumu sana. Ni vigumu sana watu kukutana na wewe, hawajasikia sauti yako, hawajakuona, hawakufahamu, sio marafiki zako, hawajui wewe ni mtu wa aina gani, ni wa wapi, hawajakuona hata sura, halafu wakuamini yani. Ah, wewe, kwani wewe ni omnipresent, wewe ni Mungu? Hapana, haiwezekani. Haiwezekani. Kwa hiyo lazima watu wakujue, waelewe kwa nini unafanya hiyo biashara. Lazima wajue. Lazima wajue. So kwa hiyo jifunze kutokana na mambo unayoyafanya, lakini pia jifunze kutoka kwa watu wengine. Kwa hiyo kwenye strategy lazima kuwe na sehemu ambayo tunawachambua watu wengine. Lazima uwe na sehemu ambayo unachambua washindani wako. Unawachambua vipi hao washindani wako? Unaangalia strategy yao. Unaangalia kuna vitu vya kuangalia. Na and by the way, kama na hii ndio sababu kwa nini nilitengeneza zile partners community. Kwa sababu ndani ya hiyo community lengo langu ni kukufundisha jinsi ya kufanya hivi vitu ambavyo mimi nawafanyia wafanyabiashara wengine, okay? So wafanyabiashara wangu, wateja wangu mimi ni wataalamu tofauti tofauti. Wengine ni wataalamu wa lishe. Tunafanya kazi na wataalamu wa lishe kwa wajawazito. Wapo kwenye mitandao ya kijamii, wana followers zaidi ya karibu 100,000 sasa hivi. Wengine ni mtaalamu wa lishe kwa watoto, mwingine ni mtaalamu wa mavazi. So kwa hiyo tunachofanya ni kutengeneza mbinu kwa ajili ya wao kujitangaza, wao kupata matokeo wanayotaka. Kwa hiyo vitu ninavyokufundisha hapa unaweza ukaenda ukavifanyia kwenye biashara yako. So kawachambue washindani wako, kachambue watu unaowatafuta kwenye mitandao ya kijamii ni wa aina gani. Kama ni mfanyabiashara unawatafuta wateja gani. Kama unataka kupata tenda unatafuta watu gani ambao wakiona hizo content zako wana uwezekano wa kukupa tenda.
Yeah. Okay, so kwa hiyo nina darasa special inaitwa Social Media Strategy Masterclass, la kujifunza jinsi ya kutengeneza mbinu yako mwenyewe, ya kutengeneza mbinu yako mwenyewe. So kama unataka hilo darasa, nikuachia link hapo chini, unaweza ukaclick hiyo link ukasoma zaidi kuhusu vitu utakavyopata kwenye hilo darasa na mambo kama hayo. Na madarasa yote ni online, hauhitaji kukutana na mimi. Hauhitaji kujiuliza saa ngapi, wapi, hamna. Muda wowote ukiwepo na as long as una simu au na laptop, unaweza ukajifunza popote. Kwa hiyo mle ndani nitakufundisha jinsi, ni mwanzo nimekuelezea jinsi ya kuweka malengo yako, nitakufundisha jinsi ya kuweka malengo yako, nitakufundisha jinsi ya kuchambua wateja wako, lakini pia utajifunza jinsi ya kuchambua washindani wako. Sasa kitu cha nne ndani ya kutengeneza strategy ambacho ni muhimu ni ukishajua kuna ushindani, unaweza kukwepa vipi huo ushindani? Ushajua vitu ambavyo washindani wako wanafanya, ushaelewa content gani zinavutia wateja, labda kutokana na ulivyojifunza kutoka kwa washindani wako na mambo kama hayo. Unakwepa vipi ushindani? Na unakwepa ushindani kwenye mitandao ya kijamii kwa kuonesha utofauti mkubwa ulionao wewe kati yako wewe na washindani wako. Sasa wafanyabiashara wengi hawajui jinsi ya kuonesha utofauti wao. Na nasema hivi kwa sababu wengi wanadhani kwamba watu wataona utofauti wako kwa wao kununua kutoka kwako, lakini haiwezekani. Lazima ucommunicate. Na una communicate kwa kujiposition. Okay? Una communicate kwa kujiweka kwamba mimi ni mtu wa aina fulani jamani, ili watu waone, ah, okay, kwa hiyo kuna hawa watu afu kuna mtu wa aina fulani. Umeona? So, kwa mfano mimi na timu yangu tumejiposition kama wataalamu wa AI kwenye marketing. Okay, so sisi ndio watu ambao tulienda huko tukawa certified kwenye mambo ya mitandao ya kijamii. Alafu tukawa tena certified kwenye mambo ya AI. Alafu sasa tunajiuliza tunatafuta watu gani ili tuwasaidie. Tunarudi kwetu sisi tunaangalia tunaweza tukawasaidia vipi watu wengine kwa kuwasaidia watumie AI kwenye biashara zao, lakini pia kwa kuwasaidia watumie mitandao ya kijamii kwenye kujitangaza. Kwa hiyo pale kwenye matumizi ya AI kwenye kujitangaza ndio sisi tulipojiposition. Kwa hiyo utataka kutengeneza content, utatengeneza content, lakini unatumia vipi AI kurahisisha process yako ya wewe kutengeneza content? Hiyo ndo shughuli ambayo tunawasaidia wafanyabiashara kufanya, ikiwemo kutengeneza content, kujua vitu vyote ambavyo utajifunza kwenye community. Nitakufundisha pia jinsi ya kutumia AI kuvirahisisha. Kwa hiyo yeah. Alright. So kwa hiyo kuna kitu wakati tunakiita unique value proposition. Unique value proposition ni jinsi ambavyo unawatatulia watu changamoto yao kwa namna tofauti na jinsi watu wengine wanavyofanya. Yaani ni unaonesha thamani yako kwa utofauti. Kwenye biashara ukitaka kutafuta wafadhili au unataka kutafuta labda unatafuta funds, labda unataka kutafuta mtaji, labda unataka kujenga kampuni kubwa, unatafuta watu wa invest kwenye biashara yako. Hao watu watataka wajue what is your unique value proposition, ni kitu gani ambacho kinakutofautisha wewe na watu wengine huko, okay? Na mashetani wengine huko. Kila mtu ni shetani. Sasa wewe kitu gani unamuoneshaje Mungu aliyepo ndani yako? Yaani that's the whole point. Na unafanya hivyo kwa kuonesha unique value proposition. Kila biashara ina unique value proposition. Watu wengi hawajui, lakini kila biashara unaweza kupata unique value proposition kama ukichambua vizuri. Na sababu kwa nini kila biashara ina hii tunaita USP au unique value proposition au unique selling position ndo ina majina tofauti. So unabidi uangalie imani za kampuni, imani za watu. Hawa watu wanapenda nini, wanaelewa nini, wanaamini nini, kwa nini wanafanya kitu wanachokifanya. Kwa sababu ile kwa nini ndo haiwezi kuwa sawa na mtu mwingine. Haiwezi kuwa sawa na mtu mwingine. Kwa mfano, wewe ukianzisha biashara ya harusi, labda watu wanataka kufanya ndoa, wanakuja kwako, unawapa bajeti, unawafanyia kila kitu kuanzia usafiri na kila kitu. Kwa nini ulianza hiyo biashara? Labda uliona marafiki zako waliokuzunguka wanahangaika, ukaamua ukiwatatulia hii changamoto itakuwa rahisi. Alafu ukajikuta umeanza kufuatilia watu na wewe kwenye harusi yako ilivyokuwa ilikuwa vigumu, kwa hiyo ukatafuta kitu ambacho kilikusaidia na ukakianzisha kama biashara kuwasaidia watu wengine. Hiyo inaweza ikawa unique selling position ambayo hiyo inaweza ikawa labda DNA au chimbuko la kupata unique value proposition. Kwa hiyo cha kwanza unaangalia bajeti ya ndogo walionayo bibi harusi na bwana harusi. Unaangalia frustrations ambazo wako nazo na unawatatulia. Hiyo itakuwa ni tofauti na mtu mwingine atakayekuja kwenye mitandao ya kijamii anasema, jamani mimi tunakusaidia kupata gari la harusi. Yani haja communicate ile value. So communicate value ni very very important. Na unafanya hivyo kwa kujua utofauti wako ni nini kwanza. Na hii ndio sehemu Actually hiyo UVP utakuwa unaionyesha au USP utakuwa unaionyesha kwenye content zako, kwenye vitu vyako unaiongelea, unaonesha utofauti wako na mambo kama hayo. Kwa hiyo hivyo ndivyo unaweza kushinda ushindani. Yaani hivyo ndivyo unavyoweza kushinda ushindani. Ukiona mtu na sasa hivi kuna skepticism kubwa sana kwa wateja wetu. Wateja wetu wanapitia stress kubwa sana ambayo hujui kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu kila biashara ambayo unawaza kuianza au unafanya kuna washindani kama 1000. Yaani Tanzania ni sehemu ambayo vijana ni wengi sana ambao wako yani wanajaribu kupambana, yani wanapambana, ni wapambanaji wengi sana. Wengi sana. Ukitaka kujua wengi ni wapambanaji, wewe anza kupambana, anzisha biashara. Ukianzisha biashara, unaanza kuona watu wengine ambao wanafanya biashara kama yako, wengi tu. So hapo ndipo utakapokuja kugundua kwamba watu wako tayari kuchukua fursa. Kwa maana hiyo lazima ujioneshe utofauti wako ni nini. Na ni muhimu sana. It's very very important. Kwa hiyo hiyo ni sababu kitu kikubwa cha nne cha kuzingatia kama unatengeneza mbinu yako ya kujitangaza. Okay? Namba 5, unaangalia mbinu yako yote ambayo, yani vitu vyote ambavyo viko ndani ya hizi components ambazo tumeziongelea wakati tunatengeneza mbinu. Alafu unajiuliza sasa ni mbinu gani rahisi ya kutengeneza content ambazo zitaniletea wateja mimi kwenye mitandao ya kijamii, kutokana na kwamba mteja wangu ni huyu. Okay? Cha kwanza, malengo yangu ni haya, mteja wangu ni huyu, washindani wangu wanafanya hivi na hivi na hivi, ndio vitu vinavyowezekana na ndio hivi ndio vitu ambavyo naweza nikafanya kunitofautisha na hawa wateja wangu. Nishasisitiza utofauti wangu na wateja wangu. Sasa natengeneza vipi content ambazo zina hivi vitu vitano vya kuzingatia? Ukishachora ule mchoro wako wa content zote angalau kwa miezi mitatu, hiyo ndo strategy yako. Kwa hiyo unafuata hiyo plan yako ya miezi mitatu. Unafuata plan yako hiyo ya miezi mitatu. So kwangu mimi nimetengeneza plan yangu ya miezi, ngoja nione hapa. So mimi nina plan yangu ya siku 90. Okay, so siku 90 kutoka leo. So na hii sitakuwa na share na wewe hapa. Let me see, let me see. So okay, so hii hapa, ndo plan yangu ya miezi mitatu. Okay? So humu ndani kuna vitu vikubwa vitatu ambavyo navizungumzia mimi. So tunazungumzia AI, adoption ya AI kwenye biashara. Labda mtu anataka, kama ni mfanyabiashara anajiuliza, natumiaje AI kurahisisha biashara yangu, natumiaje AI kufanya marketing, natumiaje AI kuongeza mauzo, kupata wateja. So natengeneza series ya content nyingi sana, tuseme kama 30 za kuongelea hiyo mada. Lakini pia kuna strategy. Sasa AI bila strategy ni kelele tu. Hata kama unajua kutumia AI, lakini kama hauna mbinu yako ya kujitangaza au ya kuongeza mauzo, ni makelele tunafanya. Kingine ni campaign. Campaign ni ile process yako, vitu vyote ambavyo unavifanya kuwavutia wateja wako, ile campaign yako. Okay? Kwa mfano unatengeneza tangazo la kulipia, unatengeneza content, una ile matokeo yake ni nini, ile ni campaign. Sasa campaign tofauti na strategy. Campaign ndo marketing yenyewe, ndo action plan. Okay? Strategy ni ramani. Sawa. Okay? So vitu vidogo vidogo ambavyo waga unavifanya kwenye kupata wateja ndo kampeni yako. Je, unatengeneza content, unapata, unatengeneza, unafanya organic marketing. Unafanya paid advertising, unafanyaje? So hivyo vitu vyote vinatokana na strategy, lakini kwenye kuvifanyia kazi unatengeneza kampeni yako. Kwa hiyo kwa mfano mimi hii ni sehemu ya kampeni yangu ya kupata wateja. So natengeneza video kuvutia wafanyabiashara kama wewe. Unaweza ukataka kufanya kazi na mimi, which is a very good thing. Kwa hiyo hiyo ndo campaign. Kwa hiyo lazima nitengeneze kampeni yangu mimi ya kuwapata wateja wangu kwa kufuata strategy ambayo nimeshaiandika.
Alright, ndugu zangu, asante sana kwa kuangalia hii video. Kamera yangu ilizimika katikati ya kurecord, so tutaonana tena kwenye video inayofuata. Kama unataka kujifunza jinsi ya kutengeneza content zaidi, hii video itakufundisha zaidi jinsi ya kutengeneza content zaidi. Other than that, tutaonana kwenye video inayofuata. Linki zote nimeziacha hapo chini. Usisahau pia kusubscribe. Bye bye.